Nataka nitafute huyu Msomali, nataka kumtandika, nihakikishe ya kwamba nimeua yeye. Wewe unakuja unachukua bendera yetu unaweka chini unakanyaka kimadharau. My friend, mimi nataka kuambia Noordin Haji, nataka kuambia Duale, kama hamtatafuta huyu kijana muweke ndani, mimi nataka kumtafuta mimi mwenyewe, nataka kumtafuta mpaka niue yeye. Bwana, ni uchungu tunaona bendera yetu inakanyakwa na mahali sababu wametoka huko wanakuja kuikanyaka bendera yetu chini, na tuko na serikali ya William Ruto hapa. Sisi tukichukua usukani 2027 hii madharau itaisha, hii madharau itaisha. Natembeya na Gachagua akichukua usukani ya urais 2027, hii madharau ya Wasomali hii itaisha. Hii madharau ya Wasomali ya kuchukua bendera yetu wanakanyaka chini na wajawahi pigania independent ya hii nchi, wanakuja kupata ati tumeshapigania independent, wanakuja kutandia wakitutusi, wakitudharau, wakitudhalalisha mbele ya wananchi. Hatuwezi kubali. Saa hizi mtu kama Mekatilili wa Menza afufuke leo, Mzee Jomo Kenyatta afufuke leo, Mzee Odinga afufuke leo, aone Msomali ametoka all over from other country anakuja kukanyaga bendera yetu na tunanyamaza kama wananchi. Dedan Kimathi afufuke leo. Yule mtu ameuliwa mpaka hajawahi shikwa, hajawahi sikwa mahali popote, hatujui kaburi yake iko wapi. Yule mtu amepigania uhuru wa hii nchi, mnachukua bendera mnaweka chini mnakanyaga. Kusema ukweli, William Ruto unaangalia, alafu mnasema oh. Kwa majina Ronald Wanjala, last born ya RKG, ndugu ya George Natembeya. Mimi nataka kusema hivi, pale Nyayo Stadium tumeona Msomali akienda kuchukua bendera yetu ya Kenya, akinyang'anya wasichana wetu wa Kenya bendera ya Kenya ile tumetoa damu, wazazi wetu wamemwaga damu, mababu zetu wamemwaga damu, kina Mekatilili wa Menza, watu kama wale watu wasee wenye wamepigania hii nchi kupata ile bendera, anachukua bendera anaweka chini. Huyu Msomali anakanyakia bendera yetu ya Kenya chini. Mimi nataka kusema hivi, nataka nitafute huyu Msomali, nataka kumtandika zile kichapo yenye hajaiona, mpaka nataka nihakikishe ya kwamba huyu Msomali nimempiga, nimeua yeye. Ninataka kukafunja funja kama shindano. Hakuna venye hii bendera ya yetu ya Kenya tumeipigania, wewe unakuja kuchukua bendera yetu ya Kenya unaiweka chini unakanyaka. Kwa sababu hadi mko na Duale kwa serikali, kwa sababu hadi mko na Noordin Haji kwa serikali. Watu wawili peke yake ndio wako kwa serikali. Hao Wasomali wanataka kuturingia, wakichukua bendera yetu ya Kenya wanakanyaka chini. Mimi nataka ku make sure huyu Msomali mwenye achukua bendera yetu ya Kenya akaweka chini na akaikanyaka mbele ya Wakenya, mimi nataka kuhakikisha nimekuua wewe Msomali wewe, na make sure nimekuua na nakurudisha huko kule kule Somali, kwa sababu nyinyi ni mahali sababu mnatumwa hapa. Mimi nataka nikutafute pale Eastleigh, ni make sure hautawahi enda nchi nyingine uchukue bendera ya hiyo nchi uweke chini ukanyake mbele ya wananchi wa hiyo nchi wako mbele yako. Mimi nimekasirika kabisa. Saa hizi mama kama Mekatilili wa Menza ajitokeze aone ya kwamba mnakanyaka bendera yetu yenye tumemwaga damu. Ni uchungu sana. Hao Wasomali, we nyinyi mmepigania nini? Nyinyi mmekuja hapa tunawasaidia, mnakula kwa nchi yetu, mnalala kwa nchi yetu, mnakunia kwa nchi yetu, alafu mnakuja kutuletea hapa, mnachukua bendera yetu mnakanyaga. Mimi na make sure wewe Msomali wewe, mahali huko unajua uko Eastleigh, na make sure na kutafuta, nataka nikufunje funje hivi, nataka nikufunje funje mara mia pieces 30. Mimi nataka kuambia huyo kijana Msomali, hakuna Msomali yeyote ambaye pigania uhuru wa hii nchi. Kama Dedan Kimathi aliuliwa sababu ya hiyo bendera. Mtu kama Koitalel Arap Samoei aliuliwa sababu ya hiyo kutafuta hiyo bendera. Wewe ni nani? Hakuna rank tangu pade independent Msomali yoyote amewahi pigania uhuru wa hii nchi. Wewe unakuja kukanyaga bendera yetu kama nani? Mimi nimekuona na nimekumaki sura yako, natembea nayo, nimekupiga picha, natembea na sura yako kwa mfuko. Nataka ku make sure wewe pale Eastleigh mahali huko niko na picha yako hapo kwa mfuko. Niko nayo, natembea nayo. Nataka ku make sure ya kwamba wewe Msomali, mimi nimekukanyaka ya kutosha. Sisi kama Wakenya, na mimi nataka kulaumu Mheshimiwa William Ruto sababu ndiye anaweka hawa Wasomali kwa hii serikali yake.
Unaona mpaka wametufika mahali ya kwamba wanaweza chukua bendera yetu waweke chini na waanze kukanyaka. Wakalenjin saa hii ndio wametoa president. Ruto ni Mkalenjin, yeye ndio president. Hatujawahi ona Mkalenjin yeyote anachukua bendera yetu ya Kenya anakanyaka chini. Ili hali wanainua bendera yetu huko Japan. Wewe unakuja unachukua bendera yetu unaweka chini unakanyaka kimadharau. My friend, mimi nataka kuambia Noordin Haji. Nataka kuambia Duale. Kama hamtatafuta huyu kijana muweke ndani, mimi nataka kumtafuta mimi mwenyewe. Nataka kumtafuta mpaka niue yeye. Hakuna venye unaweza kanyaga bendera yetu ya Kenya. Sura yako niko nayo, natembea nayo. Nataka tutafutane na wewe mpaka umake sure wewe umetoroka umeenda huko ukua Alshababu huko kwenu. Endeni mkakuwa Alshababu huko kwenu, mwache kutusumbua nchi yetu. Mheshimiwa William Ruto, fukuza hao Wasomali wako kwa serikali yako watoke kwa serikali yako. Kama wale wamefika mahali wanadharau mpaka wanachukua bendera yetu ya Kenya wanakanyaka chini, sisi tunaona mbele yetu. Mheshimiwa Rais, hii ni mchungu sana. Sisi kama Wakenya tunaona Mheshimiwa Raila Odinga ameshikwa hapa akalala ndani miaka 9. Wajaluo hawajawahi chukua bendera wakaweka chini wakakanyaka. Hii kumbavi imetoka wapi kuja kukanyaka bendera yetu ya Kenya? Raila Odinga amelala, ameishi ndani sababu ya kupigania hiyo bendera ipatikane. Wewe unachukua bendera yetu unaweka chini unakutukanyakia mbele yetu. Wewe Msomali wewe, picha yako niko nayo. Nakuja pale ECD. Kuanzia kesho Tuesday naanza kukutafuta wewe. Labda wakutorokeshe kupeleka Somali. Mimi nataka kuambia William Ruto, rudisha Wasomali wote kwao. Rudisha Wasomali wote kwao. Sisi tunataka nchi yetu ikuwe ya amani. Tunataka nchi yetu ikuwe ya heshima. Sisi Wakenya hatujawahi enda Somali, hata hatujui Somali iko wapi. Somali ni nchi yenye ni nchi kafu. Hatuwezi enda huko. Tumekuja tumewasaidia hapa kwetu, lakini wanaanza kutudharau. My friend, Wasomali nyinyi, mtuheshimu bwana. Tumewasaidia. Mnaishi kwetu. Lazima mtuheshimu. Hamwezi chukua bendera yetu mnaifanya kama tasta kwa nyumba yenu. Mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, fukuza au watu wote wanajiita Somali kwa hii government. Fukuza Wasomali wote kwa hii nchi, warudi kwao. Bwana, ni uchungu tunaona bendera yetu inakanyagwa na mahali sababu wametoka huko wanakuja kuikanyaka bendera yetu chini. Na tuko na serikali ya William Ruto hapa. Sisi tukichukua usukani 2027, hii madharau itaisha hii. Hii madharau itaisha. Natembeya na Gachagua akichukua usukani ya urais 2027, hii madharau ya Wasomali hii itaisha. Hii madharau ya Wasomali ya kuchukua bendera yetu wanakanyaka chini. Na wajawahi pigania independent ya hii nchi. Wanakuja kupata ati tumeshapigania independent, wanakuja kutandia, wakitutusi, wakitudharau, wakitudhalalisha mbele ya wananchi. Hatuwezi kubali. Saa hizi mtu kama Mekatilili wa Menza afufuke leo. Mzee Jomo Kenyatta afufuke leo. Mzee Odinga afufuke leo. Aone Msomali ametoka all over from other country anakuja kukanyaga bendera yetu na tunanyamaza kama wananchi. Dedan Kimathi afufuke leo. Yule mtu ameuliwa mpaka hajawahi shikwa. Hajawahi sikwa mahali popote. Hatujui kaburi yake iko wapi. Yule mtu amepigania uhuru wa hii nchi. Mnachukua bendera mnaweka chini mnakanyaga. Kusema ukweli, William Ruto unaangalia. Alafu mnasema, oh, sisi tunatetea nchi. Mnatetea nchi gani? Tafadhali. Dedan Kimathi saa hizi tunatafuta mwili yake iko wapi? Amepigania uhuru wa hii nchi. Amepigania independent ya hii nchi.
Alafu Msomali
Alafu Msomali kumbafu ana akili anakuja kukanyaga bendera yetu ya Kenya. Mheshimiwa William Ruto, hii ni message kwako na government yako kwa ujumla. Shikeni huyu mtu muweke ndani. Tunasikia uchungu kama wazee wetu, mababu zetu walipigania uhuru wa hii nchi, wakikuja waone vitu zenye zinaendelea, ni uchungu sana, ni uchungu Mheshimiwa Rais. Sisi tumechoka na hii kumbafu yenye inaendelea. Ati watu wa, sababu umeweka watu wawili kwa serikali yako, ndio sasa Wasomali wote wameona nchi ni yao. Tutawarudisha kwenu 2027 ikifika, sababu tunaona Mheshimiwa William Ruto ndiye anawapembeleza. Sisi hatutawapembeleza, tutawarudisha kwenu, mkae huko. Sisi hatuwatafuti huko kwenu, hata hatutaki kukuja kwenu. Mtoke kwa nchi yetu muende. Kumbavu zenu nyinyi.
Shenzi kabisa.